Akiwa ameketi katika ua mdogo huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanamke wa Kitutsi mwenye umri wa miaka 55 alitania kwamba angeuawa ikiwa atazungumza kwa jina lake halisi. Alikimbilia mjini wiki iliyopita baada ya kiongozi wa wanamgambo anayejulikana kama Jenerali Geneva, mpinzani wa kundi la waasi la M23 linaloongozwa na Watusi, kufika katika mji wake wa Kichanga.
Lakini wanaanza tuambia mbo hatuko Wakongomani, mbo twende kwetu. Na kule Rwanda hatujua kama tunaenda wapi, kama tunafikia kwa kilima kwa wapi, hakuna, hatujue Rwanda. Sie tuko Wakongomani.
Kundi la M23 limesonga mbele katika jimbo la Kivu Kaskazini katika wiki za hivi majuzi na kupata ushindi dhidi ya jeshi pamoja na wanamgambo wengine na kulazimisha mamia kwa maelfu kukimbia baada yake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishutumu jirani yake mdogo wa Rwanda kwa kuunga mkono M23, jambo ambalo wataalamu wa Umoja wa Mataifa na maafisa wa Marekani wanakubaliana nalo, ingawa Kigali inakanusha. Mvutano wa makali ya visu umezidisha shinikizo kwa Watutsi wa Kongo ambao historia yao inagombaniwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Wengi wanadhani kuwa Watusi wanaunga mkono M23 kwa mfano au kuwaona kama wapandikizaji wa Rwanda badala ya Wakongo asilia. Serikali ya Kinshasa mara kwa mara imekuwa ikibishana dhidi ya ukabila na kusisitiza kwamba serikali ya Rwanda pekee ndiyo inayohusika na mgogoro wa M23. Lakini hali halisi ya mashariki mwa nchi kama kilomita 1600 kutoka mji mkuu mara nyingi ni tofauti. Watusi sita wa Kongo waliohojiwa ambao walikuwa wamewasili hivi karibuni mjini Goma, wengi wao wakitokea Kichanga katika eneo la Masisi la Kivu Kaskazini. Watano walisema wamekimbia vitisho vya kuuawa kutoka kwa wanamgambo.
Twari nka batatu.
Tulikuwa wanawake watatu, tulikuwa tunaenda sokoni, tukakutana na jeshi. Nilikimbia, lakini marafiki zangu wawili walipigwa kwa sababu tu ni Watusi. Hata walisema watawaua ikiwa hawatarudi Rwanda, kwa sababu kwa mujibu wa hawa askari sisi sio Wakongo. Mali zetu ziliporwa, wakasema sisi ni wake za Watusi wa M23. Hisia ya ukosefu wa haki inashirikiwa sana. Watusi mara nyingi wanachukuliwa kuwa wana pua zilizonyooka. M23 kwa mara ya kwanza ilibeba umaarufu wa kimataifa mwaka 2012 ilipoiteka Goma kabla ya kufukuzwa na kwenda ardhini. Lakini waasi walichukua tena silaha mwishoni mwa mwaka jana, wakidai DRC imeshindwa kutimiza ahadi ya kuwajumuisha katika jeshi. Tangu wakati huo wameteka maeneo mengi na kuja ndani ya takribani maili 20 kutoka Goma, kitovu kikuu cha zaidi ya watu milioni 1. Kusonga mbele kwa M23 pia kumechochea wimbi la matamshi ya chuki dhidi ya Watusi kwenye mitandao ya kijamii na wito wa kuwataka waondoke kuelekea Rwanda. Emmanuel Runigi Kamanzi, rais wa chama cha wafugaji wa Kivu Kaskazini, alisema mababu zake Watusi walifika katika eneo hilo katika enzi za kati.
Donc on voit déjà
Tunaona watu wakichochewa na chuki hii dhidi ya watu wa jamii yetu ya Watusi. Ndio hivyo, naam, jamii ya Watusi, ingawa sisi ni wachache tukilinganishwa na wengine, tuna haki ya kuishi. Maisha ya kila mtu ni matakatifu. Tunayo haki ya kuishi katika nchi yetu. Hatukuomba kuwa Wakongo.
Nyatura ina maana ya wale wanaopiga bila huruma kwa Kinyarwanda. Katika taarifa kwa umma ya M23 mara kwa mara imekuwa ikishutumu makundi mengine yenye silaha pamoja na vikosi vya serikali kwa kuwalenga Watusi. Lakini Luteni Kanali Guillaume Ndjike, msemaji wa jeshi la Kongo huko Kivu Kaskazini, alisema wanajeshi hawajashambulia Watusi na kwamba madai hayo ni visingizio vilivyotolewa na jeshi la Rwanda. Sauti ya tano.
Ici chez nous en République démocratique du Congo.
Hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatuzungumzii katika masuala ya jamii. Hawa ni Albis wanaotumiwa na jeshi la Rwanda kushambulia taifa huru. Hakuna Watusi waliouawa.
Waasi waliwaua raia 131 na kubaka wanawake na wasichana 27 katika vijiji viwili vya jirani mwishoni mwa mwezi Novemba, kulingana na uchunguzi wa awali wa Umoja wa Mataifa. Viongozi wa Watusi wa Kongo pia wamelaani M23. David Karambi, rais wa chama cha Watusi wa Kivu Kaskazini, aliwaambia waandishi wa habari mwezi Desemba kwamba mauaji ya hivi karibuni hayawezi hata kufanywa kwa wanyama.
Notre communauté n'a pas de.
Jumuiya yetu haikuanzisha vita hivi, badala yake sisi ni wahanga wa vita hivi vya kivita, kwa vile ni ndugu zetu wanaoteseka katika jela tofauti katika eneo hili.
Watusi wengi wa Kongo waliohojiwa walisema walihisi kulaumiwa isivyo haki na wako hatarini. Asiyegamba, Mwanzo TV.